Simu anapoteza kabumbu lile. Geita Gold kwenye umiliki wa mpira sasa. Lianga Dani Lianga anasubiri wenzake wapite, wamepita. George Amani Wawa Saido amemwekea tena George Wawa kwenye boksi. Wawa, goli maridadi kabisa linaingia hapa. Zimepigwa pasi moja moja, ni Mahadhi yule, ilitangulizwa nzuri sana kwa Juma Mahadhi ile, hakuhitaji kuremba sana wala kutuliza. Fungua kaunti ya magoli sasa. Juma Mahadhi aliitoa ndani akaiomba mwenyewe tena Juma Mahadhi, kwa namna ambavyo alikuwa amelifesi goli na shuti ambalo amepiga pale, kipa utamtia lawama za bure. Juma Mahadhi ikionekana sasa anaanza kurudi kwenye wakati wake bora kabisa wa uchezaji. Michael Aidan rusha tena kwa Frank Nchimbi, pasi mpenyezo imefika kwao Rashid Juma. Chidi anaweka kwenye njia sasa pembeni huku kwa Michael. Michael Aidan anaitumbukiza ndani chini chini kule. Oh, goli maridadi kabisa, anasawazisha Ruvu Shooting hapa. Zimepigwa pasi za kutosha kutoka Juma mpaka kwenye goli, akiweka kwenye nyavu Abalkassim Suleiman, na likiwa ni goli lake la tatu sasa msimu huu, mara baada ya kufunga kwenye mechi dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Polisi Tanzania. Hili linakuwa ni goli lake la tatu la msimu huu na kumfikia Rashid Juma Mtabigwa mwenye magoli matatu, wanakuwa wanalingana 3-3. Zimepigwa moja moja kama vocha. Ilianza kwa Mtabigwa ikaenda huku kwa Michael, naye akaitumbukiza ndani. Umaliziaji maridadi kabisa, tap in ile inaitwa, akautap pale pale alipokipa, akapishana nao moja moja. Manyasi Ramadhani Chombo, Yaya Mbegu akichopo kubwa ndani huku, bado Saido ndani ya boksi lile, Saido bado, Saido! Saido Ntibazonkiza, mechi yake ya pili mfululizo anafunga mara baada ya kupata penalti ile dhidi ya Namungo. Inaonekana sasa amefungulia kibubu cha magoli, anafunga goli la pili kwa Geita na goli la pili kwake kwa msimu huu. Anawarudisha tena kwenye uongozi Geita Gold. Alibaki na mabeki wawili tu, akaona wale anawamudu, wala hatakuwa na haraka, akaingia nao mpaka ndani ya boksi ili kutokea la kutokea, mwachie mwamuzi. Lakini na wenyewe kuwa makini, hawakutaka kucheza mwili wa mtu. Kipa akaitwa akaenda, alivyoitika tu naamu, akapishana na mpira, mpira ukienda ndani ya nyavu. Geita take the lead again, wanachukua uongozi kwa mara nyingine. Kivuyo kasimama na yeye ameingia na simu nyingi kweli kweli, bila shaka hii anamlipa Masau Bwire.